Russia kubadili stratejia yake ya sera ya kigeni. Rais wa Urusi amepasisha stratejia mpya ya sera ya kigeni ya nchi hiyo na kusaini dikrii katika uwanja huo. Rais Vladimir Putin amesema katika kikao na wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi kwamba mabadiliko ya kimsingi katika maisha ya kimataifa yametulazimisha kufanya marekebisho muhimu katika hati kuu za mipango ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na dhana nzima ya sera ya nje ya Russia inayoweka wazi misingi, majukumu na vipaumbele katika shughuli za kidiplomasia. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, pia amesema stratejia mpya ya sera ya kigeni ya nchi hiyo inaruhusu kujumuishwa hatua na radiamali za moja kwa moja, na kwa mantiki hii Marekani inatambulishwa kwa mwasisi wa injini kuu ya hatua zinazoipiga vita Russia duniani. Lavrov ameongeza kuwa kwa kuzingatia mazingira ya vitisho vya nchi mbalimbali, stratejia mpya ya sera ya kigeni ya Russia inasisitiza kuwa kanuni ya mafungamano ya kiusalama inategemea usawa kwa pande zote. Amesisitiza kuwa mkakati mpya wa sera ya kigeni wa Russia unaakisi kimantiki maendeleo ya kimapinduzi katika masuala ya kimataifa. Toleo la awali la mkakati mpya wa sera ya kigeni ya Russia ilichapishwa mnamo Novemba 2016 na kusasishwa miaka iliyofuata. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mizinga kijeshi ya Urusi ilipiga maeneo ya Ukraine kwenye ukingo wa kulia mto Dnieper kwenye eneo la Kherson na kusababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya adui, huduma za dharura za kikanda zimesema siku ya Ijumaa. Taarifa yao ya msemaji inasema shambulio la mizinga lilifanywa dhidi ya eneo la vifaa vya kijeshi vya kitengo cha jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Olgovka. Matokeo yake, adui alipoteza magari 12 na wafanyakazi 23 waliuawa, huku wanajeshi wengine 12 wakipata majeraha. Milipuko ya mizinga ya Urusi karibu na makazi ya Kamshan mnamo Machi 30 ilifuta mitambo ya MM120 na risasi zake na kuua wafanyakazi 6 wa Ukraine na kujeruhi wanajeshi wengine wawili, huduma za dharura za kikanda zilisema. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Urusi limeharibu gari mtambo wa Marekani la AN-TPQ-50 Lightweight Counter Mortar Radar pamoja na ngome mbili za Ukraine katika mwelekeo Donetsk. Msemaji wa Thousand Battle Group Ivan Bigma amesema. Kwa kuongezea, kulingana na msemaji huyo, ndege ya Msta-B iliweza kuteketeza mtambo wa milimita 152 na kupiga ngome mbili za kikosi cha Ukraine na wanajeshi 20 pamoja na mtambo wa BMP-1. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba milipuko imesikika katika mji unaodhibitiwa na Kiev wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa shirika la kiraia la We Are Together with Russia, anasema hapo awali vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti msururu wa milipuko katika mji wa Kharkov na mkoa wa Chernigov. Kwa sasa tahadhari ya uvamizi wa anga iko katika mji mkuu wa Kiev na mkoa wa karibu wa Kiev na pia katika mikoa ya Dnipropetrovsk, Kiev, Poltava, Sumy, Kharkov na Chernigov na katika maeneo yanayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia. Wakati hayo yakiendelea, Marekani imekamilisha mafunzo ya wanajeshi 65 wa Ukraine kutumia mifumo ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani ya Patriot iliyotengenezwa na Marekani. Waziri wa habari wa Pentagon Patrick Ryder amewaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi. Anasema wiki hii walinzi 65 wa Air wa Ukraine walimaliza mafunzo ya Patriot huko Fort Sill, Oklahoma na sasa wamerejea Ulaya. Alisema akiongeza kuwa wataungana na wataalamu wengine wa ulinzi wa anga wa Ukraine kutumia vifaa vya ulinzi wa anga vya Patriot kutoka Marekani, Ujerumani na Uholanzi. Kwa maneno yake, Marekani imetoa mafunzo kwa wanajeshi zaidi ya 7,000 wa vikosi vya wanajeshi wa Kiukraine hadi sasa, wakati washirika wake 26 zaidi ya 11,000. Mpango wa mafunzo ulianza Aprili 2022, ulihusisha programu 40 tofauti za mafundisho kwenye mifumo zaidi ya 20. Pia alisema kwamba nchini Ujerumani mwishoni mwa mwezi huu zaidi ya wanajeshi 4,000 wa Ukraine na brigedi mbili, moja ikiwa na Bradleys na moja ikiwa na magari ya kivita, wamemaliza mafunzo ya pamoja ya silaha na wamerejea Ukraine. Hivi sasa vikosi viwili vya askari wa miguu wa Ukraine wenye magari vinavyojumuisha wahudumu 1200 kwa ujumla vinapatiwa mafunzo nchini Ujerumani. Wanajeshi wengine 3,000 wa Ukraine tayari wamemaliza kozi kama hiyo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.